Msanii Baba Levo siku ya leo bwana amejitokeza na kuweza kuipangua kauli yake ambayo aliwahi kuizungumza miaka miwili iliyopita juu ya mwonekano wake, unene wake pamoja na kitambi ambacho amekuwa nacho. Baba Levo aliwahi kuzungumza kwenye moja ya interview ambayo nilimfanyia miaka miwili iliyopita, ambapo alisema ya kwamba kitambi hana muda wa kukitoa, hawezi kwenda gym kwani ni sehemu tu ya mwili wake ama maumbile yake na haoni kama kina shida. Ila siku ya leo Baba Levo amejitokeza na kusema ya kwamba kitambi kina madhara mengi na tena angetamani kukitoa. Hayo ameyazungumza wakati alipokuwa akipewa ubalozi na mmoja wa wafanyabiashara ambao wanajihusisha na dawa za kupunguza unene, tumbo, lakini na hata ile mikanda kwa ajili ya kina mama kwa ajili tu ya kuweza kupunguza matumbo, ambapo Baba Levo anasema amechukua dili hilo kwa niaba ya mke wake ambaye kwa sasa hivi ni mjamzito, asingeweza kufunga mikanda. Hivyo anataka kuwashauri wamama na watu ambao wamekuwa na vitambi kwa lengo ya kupunguza vitambi hivyo. Baba Levo hakuwa mbali na sisi, huyo hapa anafunguka mbele ya waandishi wa habari. Hebu msikilize bwana akizungumza.
Ndugu zangu waandishi wa habari, samahanini sana, mvua ilikuwa inanyesha na imebidi tuamue kuingiza press ndani, lakini nina maneno machache sana ya kuweza kuongea. Kwanza pembeni yangu hapa yupo mkurugenzi au sio bana wa Rose, inaitwa Rose Fitness, Rose Trainers, ambayo anaitwa Rose Chocolate. Shughuli kubwa anayoifanya yeye ni kuhakikisha Watanzania wanapunguza miili, wanapunguza vitambi, wanapunguza matumbo. Kuna tumbo na kitambi. Kwa mfano mtu kama Peter Msechu, kile sio kitambi, lile ni tumbo kubwa. Umeelewa vizuri? Vitambi tunavyo sisi ambao ndio vinaona kabisa kinachomoza, kinakuwa kinaboa, kinakela hata kwenye mahusiano unakuwa mtu unaning'inia juu juu. Kwa hiyo yeye ana bidhaa tofauti na kupitia hapa atatuelezea kila matumizi ya kila bidhaa ambayo yuko nayo, lakini tulifanya naye trial ya mwezi mmoja kama vile itaka kujaribu nini, nikaona itakuwaje, na tumefanya mwezi mmoja. Nadhani mliona nilikuwa na post mikanda yake nikiwa nimevaa na vitu kama hivyo. Ameona impact na kajileta tena mtoto kimodo, kaja kutaka sasa tufanye kazi rasmi, na mimi siwezi kukataa fedha hata japokuwa mikanda ni itekee tangazo na mwanamke, na lengo langu kubwa lilikuwa nataka hii mikanda awe naitangaza Mama Ruby, lakini Mama Ruby ni mjamzito, huwezi kunibania mtoto mkanda kwa huu mshahara wa Rose. Hey, nadhani inaeleweka. Akianza kumbana mtoto na mikanda na nini, au hizi dawa akianza kunywa za kupunguza kitambi, unaweza asipunguze kitambi akampunguza mtoto, so itakuwa ni heka heka. So hizi dawa hazifai kwa watu ambao wana ujauzito kwa mujibu wa Rose. So bana, mikanda huwezi kumbana mtoto na mikanda tumboni. So nitatangaza mimi kwa huu mwaka mzima mpaka pale Mama Ruby atakapojifungua. Akijifungua rasmi Mama Ruby atapata ajira ya kutangaza bidhaa za Rose Trainers. Umenielewa bana? Nilijisemesha, lakini madhara ya kitambi ni makubwa sana. Madhara yake kwanza, pumzi. Pumzi hata kwenye show kama unafanya kazi zangu za kuperform ile high vibe ile inapungua. Lakini cha pili, hata kwenye mambo ya tendo la ndoa unakuwa unapumua juu juu kama vile hadi dada wa watu wanaweza kaona huyu namuua au inakuwaje. Hiyo ni kitambi, umeona bana. Lakini pia muonekano kwenye kuvaa nguo inabidi utafute matisheti makubwa makubwa, uvae models, yani watu wanavaa vitu vinawakaa, wewe inabidi utafute vitu vya kukuvisha visha. Ndio maana unaona mimi mara nyingi nakuwa nimevaa makoti. Haya makoti usifikiri eti napenda makoti na joto la daa, ni namna ya kubalance kitambi kionekane vyema. Mimi nilikuwa sijawahi kwenda gym tangu nimezaliwa, nilikuwa sijawahi kwenda gym, na nilivyoenda gym siku tatu nne mfululizo, magonjwa yaliyokuwa niliumiaga zamani yakaanza kufumuka. Nikagundua kumbe ninaumwaga goti, goti likaanza kuvimba, si joint zinavimba, nikaona nitakufa. So nahitaji kutumia dawa kwanza nipunguze uzito, nipunguze unene, ili nikienda gym niende gym nikiwa niko mwepesi. Lakini nilianza kupata shida ya misuli, miguu inabana, goti linavimba na joint zinavimba. Na ndio maana nimemshindilia mtoto wa pili Mama Ruby, na soon mtamuona mtoto wa pili. So I'm good, lakini natumia pumzi nyingi sana. Kuna muda yani unakuwa uko hoi bin tabani, unatamani mviache, lakini sasa utafanyaje? Na hamjafika.
Hamjafika vileleni. Kwa hiyo sasa kwa hivyo mimi nachoona ninajua sasa hizo hekaheka za nini?
Pamoja na hilo la ishu ya kitambi, alionekana amevaa oversize, yani suti fulani ilikuwa kubwa siku ambayo alialikwa Ikulu, ambapo Ikulu ilienda klabu ya Yanga iliyopokea mwaliko kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wakati walipokuwa wamerejea baada ya kutoka kucheza fainali yao kule Algeria. Sasa Baba Levo alikuwa ni miongoni mwa wale waalikwa. Kumbuka pia naye ni shabiki wa Yanga. Wakati alipokuwa ameenda akapiga picha, zile picha zikasambaa sana mtandaoni na watu wakazisema kutokana na suti ambayo alidai ni oversize ama ni kubwa kwake. Hapa ana majibu ya komenti zote za mashabiki ambao walikuwa wakihoji kuhusu suti yake, kwani alivaa oversize kwa sababu ya kuficha kitambi ama ni nini?
Kwanza mimi kuhusu kunanili kununua suti nishaacha au kushonesha. Nishaacha. Wapo watu ambao kazi yao akisikia kuna sehemu nimealikwa wanaleta suti. Sasa siku ile suti zilizokuja zote zilikuwa ni kubwa. Nisingeenda Ikulu kwa sababu ya suti. Nikaona navaa hii. Umeona bana? Nikashindilia ile ile ilikuwa ni namba 43 sio 40 na ngapi. Na mbona Mheshimiwa Rais aliona niko vizuri tu. Ni nyie ambao wanafiki wa Zantik ndio mmeona kama hao suti kubwa, ila paka Mheshimiwa Rais kaja hapa kutusalimia, tumekaa pale chini akisema hai watoto wangu na nini na nini, ameona nimependeza, nimewaka. Wewe unafikiri ningekuwa nimevaa suti msurumbwete wale usalama wa taifa wangeruhusu nipite kwenye ile gate? Acheni unafiki, suti iko vizuri na nitaivaa tena mara mbili ndio kabla sijananili. So I'm good mdogo wangu.
Hata hivyo hatukumwacha hivi hivi, ilibidi tumuulize swali kuhusiana na ishu yake yeye na Gigy Money. Tuliona walirushiana sana maneno mtandaoni na wakaongea vitu vingi, haswa yeye pale ambapo alisema Gigy hafai kuwa mfano mzuri kwa watoto wadogo kutokana na karakta yake, yani lifestyle yake, kitu ambacho kilimkwaza sana Gigy. Akaja mitandaoni na kuweza kugombana naye, kumpa maneno makali na vitu vya namna hiyo. Sasa wakati Gigy alivyokuja mtandaoni akajibizana naye, naye akatokea akajibizana, ikabidi leo tumuulize vipi tofauti zao, kwani bado zinaendelea ama wameshazizika na iko vipi, na kwa nini alizungumza hivyo? Hakuona kwamba anamkosea Gigy kwa kusema vile, na kwa nini amejiona amemweka Gigy na yeye kwenye mifano ya watu ambao hawafai kuigwa na watoto, wakati ukizingatia wao wamekuwa wakifanya kazi ya sanaa ambayo kazi hiyo imekuwa ikifananishwa kama na sehemu ya kutunza na kukuza maadili.
Mimi sina magomvi na Gigy na nimefurahi, nimeona aliposti akionyesha kama ame regret kwa kile alichokifanya, kwa sababu umeona watoto wangu mimi ni wadogo. Umeona bana. So itakuwa ni ngumu sana kuwashauri waende wakamfollow Gigy. Watoto wangu ni wa kike, ni wadogo. Gigy ni kama zile movies zimeandikwa over 18. Umeona 18 plus, unajua? Ndio Gigy. Ni zile movie ambazo zimeandikwa over 18 ndio mnaenda kuanza kuangalia. Za watoto waga zinawekewa PG au makatuni kama hivi nilivyowawekea nyumbani wanaangalia basi. Lakini Gigy ni over 18. Kwa hiyo tumwe. So under 18 mtoto ataharibika.
Sasa ukuhisi labda hata wewe ulimkosea, kwa sababu hata wengine wanasema kwa nini unamsema, kwa nini hivyo unamdhalilisha kwenye jamii?
Hamna kumdhalilisha kwenye jamii. Gigy ni mfano, kwa hiyo lazima utumike kama mfano. Sisi wenyewe tunatumika kama mfano. Mtu akisema akiwa omba omba utakuwa kama Baba Levo elelelele, na sisi tumeshakubali kwamba sisi ni mfano, watu kila mtu atauchagua mfano. Kama mfano wangu mimi wa uchao unanipa mahela, napata mahela kama hivi, Rosea anakuja tuna sign, nachukua mamilioni kutoka kwake. Kama ni mbaya basi, kama ataenda kuchukua ule wa Gigy wa kupanda juu ya meza kucheza mapiano keke keke keke, ni yeye. Lakini sisi tunatumika kama mifano ambao wazazi hawataki watoto wapite hizi njia ambazo sisi tumepita kutafuta fedha. So Gigy na mimi hatuwezi kuepuka hiyo mifano. Mimi Gigy au wengi, yani tuko wengi, ni kikundi cha watu ambao mifano yetu haitaki watoto wao, watu hawataki kufuata hii mifano. Ni kikundi kikubwa. Umeona?
Serikali inaamini nyinyi ni sanaa na mnatumia sanaa, yani nyinyi ni kioo cha jamii na mnapaswa kutumia sanaa yenu kwenye kuelimisha na kujenga maadili. Ukisema kwamba nyinyi watoto wao hawatakiwi kuwaiga nyinyi, kwa maana kwamba nyinyi mnachokifanya sio sahihi.
Sisi ni over 18. Sisi ni over 18. Kwa sisi ni usiseme tu kama ati kwa sababu movie hii ni over 18 basi watu wasiact movie, hawezekani. Wakubwa kama wewe tufuate upate hela, tuache njaa ikuue. Kwa sababu sisi tunafanya vitu tunapata riziki. Umeona bana, kama hivi umeona tunapata riziki. Lakini kwa watoto Zipo njia nyingi ambazo wanaweza wakapita za kusoma shule, kupata kazi nzuri kwenye mabenki au kujiajiri wao wenyewe kwenye kazi, maisha mengine. Lakini haya maisha ya kutukanwa kutwa kucha kwenye mitandao na kila kitu, haya ni njia ambayo ni option inabidi iwe ya mwisho kabisa, kwamba bora niende huku nitukanwe nipate hela.
Wewe unajutia kwa kwenye nafasi hata kama inakupa hela?
Nimefanya hizo nafasi zingine zote nimeshindwa, hii ndio hela ndio inanipa, nijutia wapi? Umechanganyikiwa wewe?